Waswahili wanasema kwamba bora kula ugali tembele kwenye amani na sio kula ugali nyama kwenye vita, na kukumbusha kauli hii nzuri kwamba inawezekana katika maisha moja ya vitu muhimu sana ni kuwa na amani, kukaa kwa amani bila kuwa na wasiwasi, kukaa na amani ukiwa na furaha nzuri tu katika maisha yako. Bwana, moja kati ya machafuko makubwa sana yaliyowahi kutokea katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki ilikuwa ni vita ya wenyewe kwa wenyewe kule nchini Rwanda, ikihusisha makabila matatu kama sio mawili makubwa, Wahutu, Watusi pamoja na kabila moja linaitwa Twa. Yalitokea kwa miezi mitatu kama sio minne tu, kutoka mwezi wa 4 mwaka 1994 hadi mwezi wa 7 mwaka huu 1994, lakini maafa yake yalikuwa ni makubwa kwa sababu zaidi ya watu karibia 800,000 hivi walipoteza maisha kwa sababu walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo maafa yake yalikuwa ni makubwa sana. Bwana, katika vita hivyo pia vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoandikwa katika historia, kuna mengi sana yalitokea pia, lakini mimi nakudokeza tu moja kati ya matukio ambayo yalitokea wakati vita hiyo inaendelea. Sasa mwaka 1994 wakati ya mauaji Mwaka 1994 wakati wa mauaji ya kimbari huko Rwanda, kuna padre mmoja wa kanisa anaitwa Atanasi Seromba aliwashawishi watu karibia 2000 wajifiche kanisani kwake, eti anawalinda wasiuliwe na Wahutu kwa damu ya Yesu. Lakini jioni ya siku hiyo pia alifunga milango ya kanisa na kuamuru kanisa libomolewe na makatapila na kuwapiga risasi watu wote 2000 katika kanisa hilo. Bwana, sasa hili ni moja kati ya tukio ambalo lilitokea siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1994, ikiwa ni siku za mwanzo mwanzo kabisa katika machafuko hayo ambayo yalitikisa sana Rwanda pamoja na Afrika yote kwa ujumla. Wakati wa mauaji ya kimbari yaliyohusisha mapigano ya makabila mawili makubwa nchini humo ya Wahutu na Watusi, kama ambavyo nimekwambia, Atanasi alikuwa ni padre wa kanisa Katoliki huko Nyange. Kuna eneo moja linaitwa Kibuye mashariki mwa Rwanda. Tangu mwaka 2006 huyu jamaa mpaka sasa hivi anatumikia kifungo cha maisha jela huko Benin. Ni mara baada ya kupatikana na hatia ya mauaji zaidi ya watu 2000 ya kanisani kwake tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 94 kama ambavyo nimekudokeza hapo mwanzo. Sasa story iko hivi. Atanasi aliwashawishi karibia watu 2000 wa kabila la Kihutu waingie na kujificha kanisani mwake, na alisema kwamba ili wasichinjwe na Wahutu eti wanalindwa na damu ya Yesu. Lakini badala yake jioni akaita makatapila ya bomoe kanisa hilo na kulichoma kabisa moto, na huku watu wote ndani wakifa kwa kupigwa risasi pia. Ili kuepuka mashitaka yaliyokuwa na mkabili mara baada ya makosa hayo, Padre Atanasi alikimbilia mpaka Italia kwa msaada wa kanisa Katoliki nchini humo, na huko aliendelea kufanya kazi kama padre kama kawaida katika mji wa Florence, lakini huko alibadilishwa jina na sasa alikuwa anaitwa Padre Anatansio Sumba badala ya kuitwa Padre Atanasi Seromba. Jitihada za Umoja wa Mataifa UN zilizotaka padre huyu akamatwe na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria zilifaulu mwaka 2002 ambapo Atanasi alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza kabisa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2004, na Disemba 2006 alipatikana na hatia na kupewa kifungo cha miaka 15 jela kwa makosa yake hayo aliyoyafanya mwaka 1994. Lakini Atanasi bwana alionekana kwamba hakuridhika na hukumu hiyo ya mahakama kule Rwanda, na aliamua kukata rufaa juu ya maamuzi hayo ya mahakama, lakini ikawa ni kama bahati mbaya kwake kwa sababu tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2008 mahakama ya rufaa ya kimataifa ya uhalifu ya Rwanda inaitwa ICTR ilisema hata hukumu yake ya awali hiyo ya miaka 15 ilikuwa ni ndogo kulingana na mauaji aliyoyafanya. Adhabu yake ikaongezeka zaidi, badala ya kufungwa jela miaka 15, sasa hivi Atanasi akapandishwa kifungo na kuwa kifungo cha maisha gerezani. Mwana bwana. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2006 Atanasi aliyezaliwa mwaka 1963 alihamishiwa nchini Benini na huku anatumikia kifungo chake cha maisha katika gereza moja linaitwa Akipro Misserete huko Porto Novo, Benin. Sasa nikujuze tu kwamba kwa miaka hiyo ya 1990 hadi na 4 hivi Rwanda ilikadiriwa kuwa na idadi ya watu kama milioni 7 hivi, japo kwa sasa hivi idadi yake inakaribia milioni 13. Mwana bwana, sasa karibia watu 800,000 walikufa kutokana na vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka huo 94. Mwana bwana, kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo vilitokea katikati ya mapigano ilikuwa ni tukio hili la padre kujiingiza kwenye machafuko hayo, pia hali iliyopelekea pia kufungwa jela. Mpaka sasa hivi anatumikia kifungo cha maisha huko Benin, lakini mwanzo alipewa hukumu ya miaka 15. Kukata rufaa kukamponza, akapewa hukumu ya maisha kwa sababu ilionekana kwamba hata hiyo hukumu yake ya awali ilikuwa ni ndogo, akaongezewa zaidi.